Siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada hii. Asante Mungu mwenye neema na nguvu, utupaye ushindi na uweza na mamlaka. Baba, ninabariki jina lako. Baba, ninabariki ukuu wako. Baba, ninabariki uweza wako. Mungu wangu na Baba yangu, wale ambao Mungu umewakusudia kwa ajili ya kufungua maisha yao, inaomba Baba uhusike nao siku ya leo ili kuweza kuwafungua na kuwatoa sehemu nyingine na kuwapeleka sehemu nyingine. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Mungu akubariki. Naomba chukua daftari yako na kalamu yako. Nataka leo tujifunze kwa utaratibu sana. Kumbuka siku ya Jumapili tumekuwa na habari ya agano. Tumejifunza kwa habari ya agano na watu wameingia kwenye maagano na Mungu. Nitasoma majina ya watu ambao wameweka agano na Mungu. Na nikasema unapoweka agano na Mungu uwe mwaminifu na hakikisha umeweka kutoka katika moyo wako. Usiweke agano na Mungu na hauko tayari kutimiza agano. Mungu hawi radhi kwa mtu ambaye huweka agano alafu hayuko tayari kutimiza agano. Na siku ya leo Jumapili tulimaliza kabisa kwa habari ya mbegu ya agano. Na tulijifunza, na katikati ya wiki hapa nimefundisha sana kwa habari ya mbegu ya agano. Nimefundisha sana sana. Tukaona namna ambavyo mafanikio ya kimungu yanaambatana na agano. Kama una agano sio rahisi kufanikiwa. Naomba uandike kifungo cha nadhiri. Leo tunaenda kwenye mbegu nyingine ya nadhiri. Kwa uaminifu kabisa natamani nifundishe haya mpaka pale Roho wa Mungu atasema hapa imetosha, na mwenye masikio atakuwa amesikia, na ambaye hana masikio atasikia. Hebu andika kifungo cha nadhiri. Kifungo cha nadhiri. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni mbegu ya sadaka ya hiari unayomwahidi Mungu kwa mapenzi yako mwenyewe. Nadhiri ni mbegu ya sadaka ya hiari unayomwahidi Mungu kwa mapenzi yako mwenyewe. Kwa mapenzi yako mwenyewe. Na kimsingi Mkristo ambaye anatakiwa aende zaidi na apate wepesi kwa Mungu kujibu maombi yake, hatakiwi kukosa nadhiri. Hatakiwi kukosa nadhiri. Anatakiwa awe na nadhiri. Ni msingi sana tena sana kwa Mkristo kuwa na nadhiri. Hautakiwi kukosa nadhiri. Kwa nini mshirika hatakiwi kukosa nadhiri? Au niseme hivi, nadhiri inafanya nini kwenye maisha yetu? Nadhiri inafanya nini kwenye maisha yetu? Nadhiri inafanya nini kwenye maisha yetu? Namba moja, nadhiri inapima sadaka ama mbegu ya sadaka ya nadhiri inapima kiwango cha uaminifu wako kwa Mungu, ili Mungu awe mwepesi wa kukutendea jambo.
Mbegu ya sadaka ya nadhiri inapima kiwango cha uaminifu wako kwa Mungu ili Mungu awe mwepesi wa kukutendea jambo. Unajua, Mungu ana ahadi nyingi sana juu ya maisha yetu. Mungu ana ahadi nyingi sana juu ya maisha yetu. Na ahadi za Mungu juu ya maisha yetu ni Mungu kutufanikisha. Inamaanisha Mungu amebeba baraka kwa ajili ya maisha yetu. Na baraka za kimungu juu ya maisha yetu ni Mungu kutubariki, ni Mungu kutufanikisha. Lakini ahadi za Mungu kutubariki, Mungu hajaongea tarehe, hajaongea siku, hajaongea mwaka wa yeye kutubariki. Lakini ameahidi tu atakubariki. Lazima ili ulitambue kama muumini ya kwamba ninaishi chini ya ahadi za kimungu juu ya maisha yangu. Lazima baraka za Mungu nitazipata tu, ijapokuwa haijulikani ni lini. Sasa unapoweka nadhiri kwenye maisha yako, unapomwahidi Mungu kwa sadaka ya nadhiri, inamaanisha kwamba unamchokoza Mungu. Unamchokoza Mungu ili Mungu apime kiwango cha uaminifu wako wa wewe kuitimiza ile nadhiri yako, ili Mungu aweze kutimiza ile ahadi ambayo Mungu aliyekuahidi kutenda juu ya maisha yako. Kila mtu aliyoko hapa, huo unafahamu ama hujui, lazima utambue kwamba tunazo ahadi za kimungu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo nadhiri inatufanya tuweze kuingia kwenye uaminifu wa kimungu ili Mungu aweze kuwa mwepesi ama aweke uwepesi wa yeye kutusaidia. Na ndio maana unaweza ukaomba muda mrefu, ukaomba miaka mingi, lakini usipokee majibu. Utakapoweka nadhiri, uwe ni mtego mkubwa ambao unaanza kuweka kwa Mungu. Nadhiri inafanya nini tena juu ya maisha yetu? Nadhiri inafanya nini tena juu ya maisha yetu? Nadhiri ni neno, nadhiri ndani yake linatupa Mungu kuliangalia neno lake ili aweze kutimiza ahadi zake juu ya maisha yako. Nadhiri inatupa Mungu aweze kuangalia neno lake, kwa sababu Biblia imeandikwa Mungu ulitazama neno ili apate kulitimiza. Ukiwa ni mtu ambaye unaomba, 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 nimesema Mungu huwa ajibu maombi. Mungu huwa anajibu neno liliopo katika maombi. Sikiliza kwa makini sana. Mungu huwa ajibu maombi. Mungu anaangalia lile neno katika maombi ili alijibu. Sasa nadhiri inakusaidia kulitia neno la kimungu mle ndani, ili Mungu alitazame lile neno aweze kutimiza ahadi yake. Mfano, unapoomba ya kwamba Baba Mungu, ukiwa mtu unaomba Mungu nisaidie, nahitaji unipe mme, nahitaji unipe mke, nahitaji unipe kazi, nahitaji unipe ndoa, unaomba tu kama kawaida. Mungu atakusikia unavyoomba, lakini si lazima kutimizie. Maana Mungu, kanuni ya Mungu katika kila maombi mtu anayeomba, Mungu huangalia nia ya moyo ambayo mtu anayeomba. Namba moja, ndio maana Biblia inatuambia kwamba nyinyi mmeomba mkupokea kwa sababu mmeomba vibaya, mmeomba kwa tamaa zenu wenyewe. Ukiwa katika kuomba, Mungu huangalia maombi yako yamebeba kusudi gani. Namba moja, lazima Mungu aone faida. Kuna faida gani katika maombi yako ya kusaidia ufalme wake?
Kuna faida gani katika maombi yako ya kusaidia ufalme wake? Kama katika maombi yako hamna faida ambayo atakaipata katika ufalme wake, inakuwa ni ngumu sana, ama inampa Mungu uzito kukujibu, na inaweza ikachukua muda mrefu Mungu kuijibu maombi yako. Sasa nadhiri inakusaidia, ni kama unatia neno pale ili kumpa Mungu wepesi aweze kujibu maombi yako kiwepesi. Sema amen kama unanielewa. Sema tena amen kama unanielewa. Mfano, ukiwa unaomba kwa namna hii, niangalie. Mfano, unaomba, Baba, nakuomba unipe kazi. Ninakuahidi leo. Hiyo ndio nadhiri. Ninakuahidi leo, ukinipa kazi hii Mungu, mshahara wangu wa kwanza nitakutolea wewe kwa ajili ya kazi yako. Sikiliza hapo, unaomba kazi. Mungu nipe kazi. Ukinipa kazi Mungu wangu, mshahara wangu wa kwanza nitauleta kwako uijenge kazi yako. Yale maombi uliyoomba Mungu akupe kazi, Mungu ameangalia neno moja tu ambalo ndani yake lina faida katika ufalme wake. Mnanisikiza kwa makini? Kuna faida ambalo akaangalia, huyu mtu nikimpa kazi, kumbe hiyo kazi mshahara wa kwanza ataniletea mimi ili kuijenga ufalme. Unapokuwa umeahidi hivyo, umetoa nadhiri hivyo, Mungu analiangalia lile neno ambalo umeliahidi wewe. Sasa Mungu akiliangalia lile neno, anataka aone uaminifu wako wa wewe kulitimiza ile ahadi uliyomwahidi Mungu. Sasa Mungu anachofanya, anaweza akakupa hiyo kazi kwa haraka sana, alafu anasubiri ile ahadi uliyomwahidi ili uweze kutekeleza. Ina maana ya tatu ya nadhiri ni kumsubirisha Mungu katika madhabahu ili wewe uje uitekeleze ile ahadi yako. Maana ya tatu, narudia tena, ni kumsubirisha Mungu kwenye madhabahu ili uje utekeleze ile ahadi uliyomwahidi, ili Mungu naye atamke jambo kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu akiangalia lile neno ndilo litakalomgusa, litakalompa nguvu ya yeye akutendee kwa haraka. Na ndio maana katika kila maombi unayaomba, jitahidi kwenye maombi yako nadhiri iwemo ndani. Ndio neno la Mungu pale, lile ndio neno, ahadi iwepo pale. Mfano, Mungu nakuomba, naomba Mungu unipe afya, nipe uzima, nipe afya hili niwe na kuoshia viti kila wiki. Na kuomba Mungu, ukinipa nguvu, ukinipa afya, nitakuwa mwaminifu kwa ajili ya kufanya usafi kanisani. Hiyo ni nadhiri yangu nimeitoa kwako. Mungu ukimwambia hivyo katika maombi yote uliyaomba, Mungu anaangalia lile neno la nadhiri ya kwamba huyu nikimfanya awe mzima atafanya usafi kanisani. Kwa hiyo uzima wangu nikiuacha ndani yake, nina faida ya mtu kunifanyia usafi. Hivi naongea na watu. Hebu nipungie mkono. Ninayo faida ya huyu ndugu ama huyu mtu anifanyie usafi kwa sababu ya mimi kutia afya ndani yake. Kwa hiyo yale maombi yote uliyoyaomba, Mungu aliangalia neno la faida ndani yake ambalo linamuhusu yeye katika ufalme wake, na ameruhusu kukupa afya ili aone wewe kuitekeleza nadhiri, ahadi uliyomwahidi yeye.
Nadhiri zipo katika njia tatu. Nadhiri, unaweza ukatoa nadhiri katika njia kuu tatu. Nisikilize leo kwa makini mbegu ya nadhiri inavyosaidia maisha ya mtu. Unaweza ukatoa nadhiri katika njia kuu tatu. Namba moja, njia namba moja, unaweza ukatoa nadhiri kwa kusimama madhabahuni. Unasimama kwenye madhabahu, unasema mimi kuanzia leo, ama mimi nitatoa mifuko 5 ya simenti, mimi nitatoa mifuko 20 ya simenti, mimi nitatoa mifuko 5 ama 2 ama tofali 2, tofali 3 ya simenti. Unapokuwa umetoa nadhiri ya hiari ya kinywa chako, unaruhusu malaika wa zamu ya nadhiri asimame nyuma yako kusubiria ile ahadi yako ili aweze kuipokea. Kusubiria ile ahadi yako ili aweze kuipokea. Ina maana nadhiri ni nguvu inayomleta malaika karibu ili aisubirie ahadi yako aipeleke mbele za kiti cha enzi, ya kwamba mtoto mwanao uliyemleta hapa duniani amekuahidi hichi na amekutimizia. Kwa sababu hiyo, Mungu unapaswa na wewe umtimizie ile ahadi ya baraka uliyomwahidi. Ina maana unamleta Mungu karibu, malaika wa Bwana karibu, ili kuisubiria ahadi yako. Ahadi ya pili, nadhiri ya pili ambayo mtu anaiweka ni nadhiri ambayo unaweza ukaiweka ndani ya moyo wako, usiongee na mtu yeyote, au ongee na mchungaji, au ongee kwenye madhabahu, lakini nafsini mwako unasema mimi nikija kuolewa nitamtumikia Mungu kwa uaminifu. Mimi nikija kuoa nitamtumikia Mungu kwa uaminifu. Yaani mimi nikipata tu hii hela nitaitoa sadaka. Mimi nikipata tu hii hela lazima tu nitampelekea, nitafanya kitu kwa ajili ya kanisa. Ni nadhiri umeitoa ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Malaika wa Mungu yuko karibu na wewe, anaisikia ile nadhiri, anasikia ile ahadi uliyoahidi kwa Mungu, ili Mungu atimize baraka zake kwako. Na siku unapopata ile hela alafu autimize ile nadhiri, inakuwa ni kifungo. Nitaongea nadhiri. Kutoa nadhiri namba 3, unaenda mbele ya kuhani. Ni nadhiri, unaenda mbele ya kuhani. Baba, mimi ninaahidi leo, ninaahidi kuwa mwaminifu kwako. Baba, ninaahidi kutumika. Baba, ninaahidi kila siku nitakuwa ninanunua maji kila wiki kwa ajili ya watu wa Mungu. Baba, hii inatoa nadhiri na ahadi. Unamsogeza malaika wa Mungu karibu na wewe ili aangalie uaminifu wa ahadi yako, kwa sababu atimize ile baraka ambayo yeye mwenyewe pia amekuahidi. Kwa hiyo nadhiri inamleta Mungu karibu sana, kwa sababu Mungu ni Mungu anayependa interest. Mungu ni Mungu wa faida. Mungu ni Mungu analitazama neno lake ili kuweza kusaidia watu wake. Mungu ni Mungu anaangalia neno sana kuliko maombi yako. Kwa maana mwanadamu ni kigeugeu, unaweza ukaomba sana lakini ulichokiomba kisifanikiwe. Lakini ahadi yako unaitoa kwa Mungu inamfanya Mungu aseme, sawa, kwa sababu ameahidi hichi kitu, ngoja nifanye nione aitimize ahadi. Kwa hiyo nadhiri inamsogeza Mungu karibu, na Mungu anapima uaminifu wako ili Mungu aweze kuitimiza ahadi ya baraka aliyekupa. Na ndio maana katika watu ambao huwa hawakai kimya katika nadhiri ni Mungu. Ukiahidi nadhiri mbele za Mungu, God must follow it. Mungu anaifuata nadhiri kuliko mtu yeyote. Sema amen. Mungu huifuata nadhiri kuliko mtu yeyote. Hebu naomba fungua Torati. Fungua Torati.
Mungu huifata nadhiri kuliko mtu yeyote. Fungu wa Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23. Kumbukumbu la Torati ile sura 23 na ule mstari wa 21. Biblia imeandikwa, utakapoweka nadhiri kwa Bwana, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivyo itakuwa dhambi kwako. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu. Maana ya ulegevu ni mtu mdhaifu. She doesn't mind. It doesn't mind. Ni mtu ambaye ajali kile ambacho amemwahidi Mungu. When you promise God, your God, Mungu si mwanadamu, Mungu si mtu wa kawaida. You must know that ahadi unazomwahidi Mungu unachokoza moyo wa Mungu ili Mungu kupima kiwango chako cha moyo uaminifu. Na Mungu humsaidia mtu kwa kiwango chake cha uaminifu. Waaminifu ndio wana imani thabiti. Kwa hiyo ulegevu ni nini? Ni wale ambao wanapoingia ahadi yeye na Mungu, lakini aliwekea akilini, alifikirii katika mawazo yake, yupo tu. Hata kama ameahidi baada ya wiki mbili, yupo tu. Wiki mbili zinafika, hata ajali. Ukimwambia Bwana, ukimkumbusha ile ahadi uliyomwahidi Mungu, anakuambia nilikuwa nimesahau. Do not try. Ukitoa nadhiri mbele za Mungu, nenda ukaiandike kwenye kitabu chako. When you make ahadi wewe na Mungu, wanangu, ukinisikiliza kwa utulivu neno hili labda litakusaidia leo kukutoa kwenye kifungo ambacho kimeharibu kazi yako na maisha yako. Ukiweka nadhiri kwa Mungu, chukua notebook yako, nenda uandike tarehe fulani ya mwezi fulani, nimemwahidi Mungu. Sio umemwahidi kanisa, sio umemwahidi mchungaji, sio umemwahidi. Don't say that. Usiseme umeahidi kanisa, umeahidi mchungaji. Nimemwahidi Mungu wangu, because is your God who wants to help you. Ni Mungu yeye mwenyewe ndiye anayetaka kukubariki. Sikilizeni niwaambieni watu wa Mungu, katika kona za maisha zimejificha sana. Naomba uniangalie. Katika kona za maisha zimejificha sana, na anayeziona na kuzijua na kuzitambua ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana we can say this, life is God's. Maisha huwa ni Mungu. Mungu ndiye anajua kila hatua ya maisha yako, kesho yako na kesho kutwa yako. Kwa hiyo ukitaka uwe bora kwenye maisha yako, jitahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu kuliko mtu yoyote. Unapotengeneza connection ya uaminifu na Mungu, unatengeneza connection za kila kona ya maisha yako Mungu aisimamie. Kila adui unayemjua na usiyemjua, Mungu ahusike kusimama pamoja na yeye. Maisha ni mapambano usiyoyaona katika maisha ya mwilini. Maisha ni mapambano ambayo yamejificha katika ulimwengu wa roho, na anayehusika na mambo ya kiroho ni Mungu peke yake. Ukitaka kuyashinda na kufaulu is the way out unavyotembea na Mungu kwa uaminifu. Ahadi zako zinakusaidia haya ambayo watu wa Mungu ninachofundisha. Nenda ukaandike kwenye notebook yako, nimemwahidi Mungu wangu nitamtolea 150,000, nitamtolea 100,000. Mungu nisaidie ili niweze kutimiza ahadi yangu. Mungu ni mwaminifu kwa sababu anakusubiria utende, anakusubiria utende ili aitimize.
Aangalie kona ipi ya maisha yako ambayo inatakiwa irekebishwe, inyooshwe na yeye. Anakusubiria sasa kwa sababu umeshamwahidi. Na ndio maana ukimwahidi mtu yeyote kitu, yule mtu anakisubiria kwa hamu. Utakapotenda kuna jambo atalifanya ama kuna kitu atatamka. Mungu anasubiria. God is waiting for it. Na ndio maana usifanye ulegevu. Kwa nini maana usifanye ulegevu? When you delay, it means that unamsimamisha Mungu muda mrefu aendelee kusimama kwa kusubiria. Mgeukie mwenzio mwambie huna adabu. Hebu ona uongee. Hebu mpigie Yesu makofi. Ushampigia Yesu makofi, alafu naomba geukia sasa mwenzio, mwambie hauna adabu. Unanivunja moyo usimwambie mtu. Mgeukie tena mwambie hauna adabu. Let me tell you. Can you tell your daddy just wait, baba ninakuja? Anakuambia usichelewe mwanangu, wai. Si ndio hivyo? Baba subiri. Sawa, wai nakusubiri mwanangu, baba nakuletea hela. Baba subiri. Amen. Alafu baba anakusubiri asubuhi, jioni, anakusubiri jioni mpaka usiku unaingia, mvua inataka kuanza. Unafikiri moyo wa baba yako utasema nini? Utasemaje? Si utakulani? Hautakufunga moyoni? Kwa nini wewe umemsubirisha Mungu kutoka mwaka jana? Why you stand at God? Umemsimamisha Mungu toka mwaka jana, toka mwaka juzi. Una adabu? Kabla, hebu tuangalie ulegevu. Ina maana you don't mind, haujali. Ndio maana Mungu anakuambia usiwe mlegevu kuileta, kwa sababu unampa shida kusimama kukusubiria wewe. Unatakiwa uwe mwepesi kuileta ili Mungu afungue moyo, ili Mungu aipokee haraka, aende apeleke ripoti yako. Mstari wa 21 tunaenda 22. Hebu soma 22. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Ina maana nadhiri haulazimishwi na mtu, ni wewe uweke ama usiweke. Lakini ukijizuia usiweke haitakuwa dhambi, lakini ukiweka ni dhambi. Mhubiri ile sura ya 5. Mhubiri ile sura ya 5. Nafundisha kifungo cha nadhiri. Mhubiri ile sura ya 5. Mhubiri ile sura ya 5. Tunaanza kusoma ule mstari wa 4. Biblia imeandikwa, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Sikiliza hapo, huku sio mlegevu. Hapa anatuambia usikawie. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi razi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Shikeni Biblia bwana. Someni Biblia. Mhubiri ile sura ya 5. Mhubiri ile sura ya 5 na ule mstari wa 4. Ramanderi bohosha katara baba. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi razi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikawie, maana unamsimamisha Mungu akusubirie. Usifanye malaika akaanza kunena laana juu yako.
Na hapo anakuona wewe ni mpumbavu. Mtu yeyote asiyetekeleza nadhiri, Mungu anamuona kama mpumbavu. Anamhesabu kwenye kiwango cha mpumbavu, ajui maana ya nadhiri. Hebu fungua kitabu kile cha Waamuzi, tuone huyo mtu hapa. Waamuzi ile sura ya 6 na ule mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shindikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyetuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mikono ya Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke. Sikiliza Gideoni, tafadhali usiondoke hapa hata nikuijie nikaitoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Tafadhali usiondoke, nije na zawadi yangu niilete. Nadhiri hiyo anamwambia usiondoke malaika, subiria, nenda niende nikailete zawadi, niilete miguuni pako. Malaika amemjibu, hakika sitaondoka mpaka utakapoileta. Nadhiri unamsubirisha malaika wako wa muujiza wako, malaika wako wa baraka zako, malaika wa kuinua maisha yako, wa kubadilisha kiwango cha maisha yako. Unamsubirisha ili umletee ile ahadi uliyomwahidi, ili yeye atende ishara kwa ajili ya maisha yako. Kama hautambui faida na umuhimu na kiwango cha uwezo wa nadhiri, bado wewe ni mchanga kiroho unayeshindwa kutembea na viwango vya kimungu. Gideoni, malaika anamwambia sitaondoka, nitangoja mpaka utakapokuja. Kwa bahati mbaya, Gideoni angeliondoka jumla asilete zawadi. Na kumbuka watu wa Mungu, amini hivi ama elewa hivi, katika mtu mwaminifu ni Mungu. Inamaanisha ya kwamba Mungu asingeweza kuondoka, maana Mungu ni mwaminifu, anakusubiria aone. Na ndio maana Mungu huwa siku zote anakuwa anaturehemu siku hadi siku. Kwa sababu gani? Mungu ni mwaminifu, unapomwahidi kitu anasubiria uone utakavyomtendea. Kwa hiyo Gideoni akaenda, malaika akamsubiria, nitangoja hata utakaporudi, sitatoka hapa. Ina maana alimsimamisha Mungu kwenye madhabahu ili Mungu amsubirie, malaika wa Bwana amsubirie Gideoni ili ailete zawadi yake. Gideoni siku ya kwanza hajarudi. Gideoni siku ya pili hajarudi. Gideoni siku ya tatu hajarudi. Siku ya nne hajarudi. Mungu anaendelea kumsubiria. Kinachofuata ni nini? Kuna vitu vinakufunga kwenye maisha yako, ushavitafutia suluhisho haujui. Kuna kona ya maisha yako hainyooki na ushapambana ufanyaje uelewe. Kumbuka nadhiri zako ulizoziweka mbele za Mungu wako. Najua imani itakuwa ndogo sana. I know. Hautafanya imani kubwa. I know. But I want to help you. Just remember, kumbuka nadhiri zako ulizoziweka mbele za Mungu wako. Kama Utaishi umeweka kwa mchungaji, na mchungaji akikukosea unakataa kuzitoa. I don't think about. Na usitoe sadaka kwa ajili ya mchungaji, unajiua we mwenyewe. Hiyo ni Mungu wako umemwekea, na Mungu hataacha kuitaka hiyo nadhiri yako, lazima ataitaka, unamsubiria. Kuna namna utaishi uko salama kwa miezi miwili, utaishi uko salama kwa miezi mitatu, utaishi uko salama kwa mwaka mmoja, utaishi uko salama kwa miaka miwili. Miaka inayokuja Mungu lazima ataanza kuitaka, maana itafika hatua hatakusubiria sana, ataamua kuchukua mamlaka yake kama Mungu. Na Mungu akichukua mamlaka yake kama Mungu, hakuna maombi utakayemwombea mtu aliyetoa nadhiri na kutekeleza. No deliverance of there. Hakuna maombi ya namna hiyo. Kuna magonjwa yanaweza kukupata kwa sababu ya kifungo cha nadhiri. Naomba fungua Matendo ya Mitume. Tamani leo tufanye kitu. Hebu andika kabla hujafungua Matendo ya Mitume. Naomba uandike njia tatu kubwa ya kumsaidia mtu ambaye amefungwa kwa kifungo cha nadhiri. Njia tatu kubwa ya kumsaidia mtu aliyefungwa kwa kifungo cha nadhiri. Njia tatu, njia namba moja. Njia namba moja. Njia namba moja ni huyo mtu kuingia kwenye maombi ya utakaso na rehema. Lakini unielewe kwa makini nitachokiongea. Ni kuingia kwenye maombi ya utakaso na rehema. Huyo mtu atubu, aombe rehema, aombe utakaso, aombe utakaso sana, aombe rehema sana. Baada ya kujitakasa na kuomba rehema, utaenda kwa kuhani ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kuhani naye ataomba rehema kwa ajili yako. Alafu kuna sadaka ya malipo. Usitegemee kwamba nadhiri huwa ni bure. Hapana, kuna sadaka ya malipo. Kuna sadaka ambayo unatakiwa ulipe. Sasa nimefungua Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 21. Matendo ya Mitume, kila mmoja fungu Matendo ya Mitume ile sura 21. Una mic hapo? Naomba wahi haraka kidogo. Matendo ya Mitume ile sura 21. Anza kusoma mstari wa 23.
Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 23. Neno linasema, basi ni nini? Bila shaka watasikia kwamba umekuja. Basi fanya neno hili tunalokuambia. Wako kwetu watu wanne
Wako kwetu watu wanne waliofungwa na nadhiri.
waliofungwa na nadhiri.
Utaende, subiri kidogo. Wako kwetu. Huyu anaambiwa Paulo, jitahidi ufanye haraka utusaidie, kwa sababu huku kwetu kuna watu wanne wamefungwa na nadhiri. Kuna watu wanne wapo kwenye kifungo. Kuna jinsi matatizo yanawapata, maisha yao yanaharibika kwa sababu wapo kwenye kifungo cha nadhiri, ama alichokiweka yeye mwenyewe nafsini mwake, ama alichokiweka kwa Mungu kwenye madhabahu, ama alichoenda kwa kuhani akaongea naye. Kuna watu wanne ambao huku kwetu wamefungwa, tafadhali fanya haraka uje ili asaidie. Endelea 24.
Wachukue watu hao, ujitakase pamoja nao na kuwagharimia, ili wanyoe vichwa vyao, watu wote wapate kujua ya kuwa habari zile walizoambiwa juu yako si kitu.
Si kitu.
Basi wewe mwenyewe unaenenda vizuri na kuishika Torati. Lakini kwa habari za watu wa mataifa walioamini, tuliandika na kutoa hukumu yetu Ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongelewa na uasherati.
Ndio.
Ndipo Paulo akatoa wanaume wale, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja nao, akaingia.
Paulo, subiri. Paulo akatoa, akawachukua wanaume wale. Namba moja, akajitakasa mwenyewe Paulo nafsi yake, maana wale ni hatia kwa Mungu. Ukiona mtu yeyote ambaye ametoa nadhiri alafu aitimize, ni najisi mbele za Mungu. Watu wa Mungu, naombeeni ukweli. Yule mtu ni najisi mbele za Mungu. Anapotembea, anatembea, yani anatembea ni mdeni wa Mungu. Ogopa kudaiwa na Mungu. Daiwa na mimi, daiwa na mtu yeyote. Ni najisi kwenye kazi yake, ni najisi kwenye familia yake, ni najisi katika yake yeye mwenyewe. Mtumishi wa Mungu Paulo kabla hajawasogeza anajitakasa nafsi yake kwa ajili ya watu wanne waliofungwa kwa ajili ya sadaka ya mbegu yao ya nadhiri. Endelea kusoma.
Ndipo Paulo akatoa wanaume wale, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja naye, akaingia ndani ya hekalu akitangaza habari ya kutimiza siku ya utakaso, hata sadaka itolewe kwa ajili ya kila mmoja wao.
Hata sadaka itolewe kwa ajili ya kila mmoja wao. Unaona, amewapeleka hekalu. Hakuna utakaso wa kifungo cha nadhiri nje na madhabahu. Hamna. Aliwaleta kwenye hekalu, aliwaleta kwenye madhabahu, akajitakasa naye akatakasa. Ikaamuriwa sasa watu wasaidie kuwalipa watu ili watoke kwenye unajisi, kwenye kifungo cha nadhiri. Kila mmoja atolewe sadaka. Si kwamba utakaso utakapotakaswa wamwachie aende, hapana. Ili angalau watoke kwenye ile kifungo cha nadhiri, watoke kuwa najisi. Kila mmoja wao anatakiwa atolewe sadaka ili kuwatoa kwenye kifungo cha nadhiri. Sema amen. Usipate ugumu wa Injili, ndio naomba hapa unielewe. Sema tena amen.
Amen.
Nimesema hiyo ni namba ngapi? Namba moja. Ambayo nimesemaje? Sisi hivi nafundisha watu, sema kwa sauti. Mtu aliyefungwa na kifungo cha nadhiri, namba moja ni nini? Utakaso. Utakaso. Na utakaso unaambatana na sadaka. Kila mmoja atolewe sadaka ya utakaso. Nini? Mtu ambaye anatakiwa utakaso ni mtu aliye najisi, ni mtu ambaye amechafuka, ni najisi. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuvishika vinajalisika vyenyewe, vinaharibika kwa sababu ya nadhiri. Namba mbili, ili kusaidia mtu aliye na kifungo cha nadhiri. Namba mbili, ailipe ile nadhiri tu. Yaani hakunaga mjadala, ailipe ile nadhiri. Sema amen. Namba mbili, ailipe ile nadhiri. Lazima uilipe ile nadhiri. Yaani kwa vyovyote vile lipa ile nadhiri. Yona ile sura ya 2 na mstari wa 9 Biblia imeandikwa. Yona ile sura ya 2 na mstari wa 9 Biblia imeandikwa, lakini mimi nitakutolea sadaka ya sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu utoka kwa Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu. Kuna matatizo yalimpata Yona kwa sababu kuu mbili za msingi sana, ijapokuwa kuna zingine, lakini kuna mbili za msingi ambazo zimeua maisha ya Yona. Namba moja, Yona alikuwa ameweka nadhiri mbele za Mungu. Na nadhiri ya Yona ilikuwa ni kumtumikia Mungu mahali popote atakapotumwa na Mungu ataenda. Eneo lolote Aloambiwa na Mungu afanye atatenda. Unajua kuna watu mwe makini sana. Kuna watu wanaombaga, unasikia baba, baba mimi ni wako, baba nitume, nitume nitaenda, ukinituma popote nitaenda baba, baba, baba mimi ni wako, ukinituma hata wapi nitaenda, ukinituma hata kwenye vita nitaenda. Wangapi wanaombaga maombi? Amen. Baba, yani anaomba mimi nitakutumikia baba maisha yangu yote, katika tabu nitatumika, katika raha nitatumika, katika shida baba nitatumika. Mungu anaona zile nadhiri, kwa sababu Mungu asikii maombi, Mungu anaangalia neno. Mungu anasikia maombi, ila akutimizii jambo katika maombi yako, anakutimizia jambo katika neno lake liliopo katika maombi, na lile neno la nadhiri ndio Mungu analiangalia. Anasema atanitumikia kwa hali yoyote. Mungu anaona hii ni deal, this is deal. Watu wa Mungu, Mungu ni Mungu wa faida. Mungu anaona yes true, atanitumikia. Ndiyo baba, ukinipa baraka, ukiniinua Mungu wangu, kila hela yangu utakayonipa nitaitoa Bwana, mimi ni mwaminifu. Yaani unapoomba unaongea, Mungu anasikia, anasema huyu ngoja tufanye. Baadaye sasa magumu yanapoanza kwako, jamani, si mtu hali ngumu, mimi Bwana, utajifurahisha kwa kipindi, lakini magumu yanakuja. Yona, magumu yaliyompata Mungu akasababisha matatizo. Alimtuma nenda ukahubiri Ninawi. Ninawi ilikuwa ni taifa la watu wameshaharibika, watu hawasikii sauti ya Mungu tena, watu hawamwamini Mungu tena, watu hawamuelewi Mungu tena. Utaweza kuhubiri, they never hear you, hawakuheshimu, hawakutii. Mungu akamwambia nenda huko, maana umetoa nadhiri ya kutumika mahali popote. Yona akasema hapana, nitakwepa, siwezi kwenda kule, lazima niende kwenye nchi ya wafanyabiashara, hata niende Tarshishi. Yona akaona aende mahali ambapo angalau pana opportunity ya hela, pana opportunity. Watu wa Mungu, ogopeni hivi vitu. Unaweza ukatumika, Mungu anakuambia wewe ni unatoa nadhiri, baba nitasimama imara katika Mwanza hii hapa, alafu geuka. Nadhiri ambazo zimetolewa. Yona alipoanza kugeuka anaenda Tarshishi, Mungu akasema wewe mbona unageuka nadhiri yako? Au unasahau nadhiri? Mungu kwa sababu ya nadhiri ya Yona, Mungu alianza kusababisha mawimbi katika meli. Na yale mawimbi hayakumzuru Yona, kwa sababu Mungu anataka Yona aitimize, alipe nadhiri yake. Mawimbi yale yalimpiga Yona sana. Mawimbi yale yalipiga meli mpaka watu wakaingia hasara kwa sababu ya mtu najisi ambaye anaikimbia nadhiri ya Bwana. Anamsubirisha Mungu nadhiri. Watu wa Mungu, ogopa, usiwe na Yona katika nyumba. Usiwe na Yona katika biashara. Na ndio maana we kama ni mme, we kama ni mke, huwa naangalia mme wako, angalia mke wako vizuri. Ukiona siku moja mme wako tu ameshiba, ameshiba siku hiyo, sijui siku hiyo ametembelewa na roho, anaanza kusema mimi nimeahidi nitakuwa, yani sitakosaga mkesha. Mimi nitakuwa mwaminifu katika Bwana, mimi nitaomba. Yani ukiona tekelezi, mshtue. Mwambie ndugu, unasahau wewe ulivyoahidi. Unasahau. Ukikaa kimya na wewe mama ama baba, unaenda kumuua, unaenda kuleta shida katika nyumba. Mkumbushe, mwambie unasahau nadhiri zako. Si ulisema utakuwa mwaminifu katika usafi, utakuwa mwaminifu katika kutumikia Bwana. Mbona leo tena, mbona unakuwa mzembe? Amka nenda mkesha. Amka nenda, timiza nadhiri zako mbele za Mungu. Utakaposhindwa kufanya hivyo kwa ajili yake, unamuua yule mume wako, unaua yule mke wako. Yona ndani ya nyumba atasababisha meli ianze kuzama, maisha yataharibika, mawimbi yataanza kuzama ndani ya nyumba, tatizo litaanza, na shida yenyewe hauwezi ukaitengeneza mawimbi ya Mungu, lazima huyu Yona atimize nadhiri. Mgeukie mwenzio mwambie hivi wewe ni Yona? Hebu mwambie, mgeukie tu kwa upendo, mwambie wewe ni Yona? Unamwambia kama wewe sio Yona, nadhiri zako unazikumbuka? Mimi kuna mwanangu mmoja anakuja kuniambia, baba naomba tu nisamee, Nimeahidi nadhiri toka mwaka jana, niliahidi nitakuwa natoa 10,000 kila wiki. Tena ile nadhiri yake bahati mbaya ilikuwa nadhiri ya agano. Ameahidi na kaweka agano. Nitakuwa natoa kila Jumapili nitatoa 10,000. Lakini mwaka mzima wote sijatoa. Roho wa Mungu, kwa sababu Mungu anaisubiria, anamsemesha, anamuumiza moyoni. Anakuja kuniambia naomba niilipe. Nikamwambia hivi, unatakiwa uilipe yote ya mwaka. Na usipoilipa usilete nusu kama nilivyobaki nayo. Biblia inasema hivi, mwizi akikamatika na alipe mara ngapi? Jamani, mbona mnanivunja moyo hivi? Mna shida gani? Nyote mna madeni ya nadhiri hapa. Hivi lakini nyote mna vifungo nyinyi. Kabisa, hii yote mmefungwa hii. Ndio maana naona kuna usiogope, Jumapili tuna maombi ya kufungua tumbo la mwanamke. Yeye ndio mtachangamka. Nikamwambia mwizi akikamatika alipe mara 7. Nikamwambia lipa zote. Na usipolipa zote kwa pamoja usilipe nusu nusu. Uache, baki wewe na Mungu wako. Yona amesababisha matatizo ndani ya meli. Watu wafanya biashara ambao ni matajiri wakubwa wanatupa vitu vyao kwa sababu ya mtu mmoja anaikimbia nadhiri. Mtu mmoja atekelezi nadhiri. Anamwahidi Mungu afu ni mlegevu, alafu anaacha kawaida. Baada ya hapo kilichofuata ni nini? Wanapiga kura, wanaona mwenye tatizo ni Yona. Usikae na Yona ndani, mwambie nenda haraka ukaitimize nadhiri yako. Who is Yona inside? Aliahidi kutumikia Mungu alafu ameshindwa. Nani Yona? Kuna Yona hapo? Yona akasema kweli nadhiri yangu mimi niliyomwahidi Mungu sijaitekeleza, nitupeni kwenye bahari, nitupe kwenye maji, ndio suluhisho ya mawimbi. Hao watu wakasema hatuna hatia na huyu mtu, wakamtupa kwenye maji. Mungu akategeshea samaki mkubwa akammeza Yona. Sasa sikiliza hapa Biblia inavyoandika. Akammeza Yona. Alivyomeza Yona, samaki anaanza kutembea na Yona. Siku ya kwanza anatembea naye, siku ya pili anatembea naye. Ilipofika siku ya tatu Yona akakumbuka, ama tatizo yote nilionayo ni kwa sababu tu sijamtolea Mungu sadaka yangu ya nadhiri. Ile nadhiri niliyoahidi kwa Mungu sijaitoa. Yona kwenye tumbo la samaki, humo humo kwenye tumbo la samaki anaanza kuomba. Sasa sikia maombi ya Yona kwenye tumbo. Wewe ukiona, sikia niwaambie vitu vya msingi watu wa Mungu. Maeneo 4 ambayo mwanadamu anatakiwa achange maisha yake. Maeneo 4 ambayo mwanadamu anatakiwa awe tofauti hata kama hataki kubadilika. Eneo la kwanza ni wakati mwanadamu anapokuwa kwenye matatizo, anapokuwa kwenye changamoto za aina yoyote. Mwanadamu anapokuwa kwenye matatizo hutenda kile ambacho anachoelekezwa kwa ajili ya kutatua matatizo yake. Ukiona mwanadamu yupo kwenye matatizo alafu anaelekezwa kile ambacho anatakiwa itatuliwe matatizo yake na atendi, muogope huyu mwanadamu, ni hatari sana, aweze kubadilishwa. Mfano, hivi ushawahi kuona mtu ambaye aende hospitali, akienda hospitali anaambia bwana wewe una pressure, na hiyo pressure yako iko kwenye hali ngumu, itakuua. Ili utoke kwenye kifungo cha pressure, unachotakiwa haraka sana, anza kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, alafu usile chakula cha aina gani cha aina gani. Hivi utafanya mazoezi au utafanya? Zinaongea na nyie. Kinachokufanya ufanye zoezi na ukua ufanyaji, si utajitahidi kwa haraka. Kwa sababu gani? Tatizo ulionalo ni gumu, litakuangamiza. Suluhisho lake, fanya mazoezi na usile hichi na hichi. Kwa hiyo utaanza kujitahidi kutoka ili utoke kwenye ile shida. Sasa ukiona mtu kwenye wakati mgumu afu anaambia bwana usifanye hivi, afu yeye ajali, ujue huyo ni mtu hatari, anaenda kuharibikiwa. Unanielewa vizuri? Kwa maana matatizo yeyote ya mwanadamu, suluhisho kubwa ni mambo la kiroho.
Na jambo la kiroho ni lipi? Jambo la kiroho ni upande wa Mungu. Ni lazima mtu yeyote afocus kwa Mungu kwa sehemu yake. Ukiona the situation is bad and you don't focus about God, ujue ni Yona unaenda kuangamia. Ile samaki haitakutapika. Hakuna bidii yako, hakuna kazi zako, maarifa yako, ufahamu wako unaweza ukabadilisha hali ngumu kama mkono wa Mungu haujahusika pale kwenye maisha yako. That's why every bad situation, kiwango cha mwisho cha magumu, solution yake ya mwisho, kila mwanadamu umtegemea Mungu. Kila mwanadamu umtaka Mungu. Kama wewe upo kwenye magumu umtaki Mungu, nini kinachofuata? Si samaki asikutapike ufe. Sema amen. Lazima uende kuharibikiwa. Haiwezekani hali ulionayo alafu uwe mbali na Mungu. Kipindi ulichonacho alafu uko mbali na Mungu. No, you never pick up. Hautasonga mbele. Yona aliponena nadhiri yake akasema, Baba, Yona akasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Mungu aliposikia Yona anasema nitaziondoa nadhiri zangu, Mungu akaisemesha samaki imtapike Yona. Mungu akaongelesha samaki mtapike. Kumbuka samaki yule yuko ziwani. Ina maana angeweza kumtapika hata ziwani, Yona angelikufa tu. Na ndio maana watu wa Mungu elewa, matatizo ulionayo bado kuna kinga kidogo ya Mungu inakulinda. Katika ziwa bado Mungu ameweka samaki amlinde Yona. Mungu anamwambia, alipotoa nadhiri hapo ndipo anamwambia kaitapike. Samaki anaenda mpaka kwenye pwani ya Ninawi. Akaenda hadi Ninawi, ndo akamtapika Ninawi. Yona akaanza kuhubiri kwa nguvu ili kuitimiza nadhiri. Sema, nakataa mawimbi kwenye maisha yangu. Inua mikono yako kidogo hapo juu kwa dakika mbili, sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono miwili, sema kwa damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Roho Mtakatifu nisaidie leo.
Roho Mtakatifu nisaidie leo.
Sitaki kukaa katika bahari kwa muda mrefu na hali ngumu nilionayo.
Sitaki kukaa katika bahari kwa muda mrefu na ngumu.
Siku ya leo unisaidie Bwana, niwe mwepesi kuitimiza nadhiri yako.
Siku unisaidie Bwana, niwe mwepesi kutimiza nadhiri yangu.
Inua mikono rina manderebosha katika ramayenderebosha pa. Terebosha kande manderebosha katarabosha pa. Mande mandarabosha kapa. Nadhiri imewatafuna watu wengi kimya kimya pasipo wao kuelewa. Kuna watu wengi dado hawajali. Una miaka mingi umetoa nadhiri nyingi kwa Mungu lakini haujali. Na haujui namna na kutafuna. Kuna matukio yanakupata haujui yanakupataje, hauelewi ndani yake ni tatizo la kifungo cha nadhiri. Leo jaribu kwenda mbele za Mungu, umuombe Bwana rehema. Baada ya kumwomba Mungu rehema, umwambie Mungu, hata kama nimesahau nadhiri zangu, naomba unikumbushe nadhiri zangu, usinifanye nikaishi kwenye tumbo la samaki kama Yona. Kumbuka, tumbo la samaki Yona likuwepo ni kama tu msaada wa Mungu ili maji yasimuue Yona. Dunia hii ni bahari, watu wa Mungu. Dunia hii ni bahari na ina mawimbi mengi sana. Mungu akiruhusu tu mkono wake utoke, lazima maji yatakumeza. Ile samaki ilikuwa ni kama mkono wa Mungu ambao unakulinda wewe na haujatimiza nadhiri mbele za Mungu wako. Today, leo angalia, kumbuka kila nadhiri. Mungu awe lazi na wapumbavu ambao mwekea Mungu nadhiri. Wengine huwa wanakimbia hata kanisa, wengine hawaje hata kanisa, Mungu ataitaka. Wengine huwa hawaje hata siku za ibada kwa sababu ya nadhiri zao. Wengine wanashindwa, wanakuwa na emergency ya kutokuhudhuria ibada kwa sababu ya nadhiri. That's why unapokuwa unafanya kitu kwa Mungu usihisi unamsupport Mungu. Unapofanya kitu kwa Mungu elewa kwamba ni ili Mungu akusaidie wewe kuitimiza nadhiri, kuitimiza baraka, ahadi za baraka ambazo Mungu anazo juu ya maisha yako. Watu wa Mungu, hey. Ni nani ambaye angeliweza kumsaidia Ana apate mtoto?
Kama Penina alimtukana Ana kwa muda mrefu, kama mme wake alikuwa mwaminifu na akatamani kusema mimi ni zaidi ya watoto hata 10, lakini Ana kukubali. Na Ana aliomba maombi sana kila mwaka na kutoa sadaka, lakini Mungu hakutenda. Nadhiri tu ya Ana ndio ilimpa Ana mtoto. Na hapo ndipo utatambua Mungu aliangalia neno lake katika maombi yako ili afanye kitu kwa ajili yako. Ni nadhiri tu ya Ana aliyetoa. Mungu ukinipa mtoto, mtoto wa kiume, mtoto hatakuwa wako. Mungu akaangalia neno la faida pale. Je, Ana angelichukua hatua ya huyo mtoto akashindwa kumfanya kuwa mtumishi wa Mungu, wewe unafikiri nini ingempata kwa Ana? Ogopa kuwa Yona kwa ajili ya kuweka moyo mgumu unapomwahidi Mungu au uko tayari kuitoa nadhiri yako. Kumbuka, ukiahidi kitu kwa mpenzi wako uko tayari kuiba, kukopa ili uweze kutimiza. Who is the first love in your life? Mpenzi wako wa kwanza ni nani kama sio Bwana wako ambaye ni Yesu? That is, huyo ndio mpenzi wa kwanza kwenye maisha yako. Why? Why? Kuna wakati hiyo hali iliwahi kunikamata ya nadhiri. Niliwahi kuahidi nadhiri mbele za baba yangu, namwambia nitamfanyia. Nilienda kwake nikasema nitafanya sofa kwako baba. Nilipokuwa nafanya taratibu ya kutengeneza sofa kwake, jaribu likanipata. Jaribu liliponipata nikataka kuwa mgumu kuitimiza nadhiri. Kuna hali ilinipata ambayo itakunipa mauti. Bwana akanikumbusha, ondoa nadhiri kwa ajili ya mtumishi wake. Inua mikono yako miwili, fumba macho. Na mimi najua moyo wako, na Mungu akusaidia kuondolea ugumu wa moyo, akupe wepesi wa moyo ili akutoe kwenye tumbo la samaki. Watu wa Mungu, kubali ukatae, majira ulionayo upo kwenye tumbo la samaki. Na Mungu asiposemesha samaki, samaki atakutapika ziwani, atakutapika baharini, sio ziwani. Unaweza kuwa na ujuzi wa kuogelea ziwani, lakini hauwezi kuwa na ujuzi wa kuogelea baharini. Inamaanisha kwamba unaweza kuwa na ujuzi wa kuweza kusolve maisha yako ya kawaida ambayo tu ni kwa ajili ya mahitaji ya kula, lakini hauwezi kuwa na ujuzi kusolve matatizo ambayo Mungu ndo anahusika yenyewe ayalete. Be careful that. Sema Bwana Yesu, inua mikono yako. Na hivyo unavyoongea, angalia vilindi vya moyo wako. Kweli mimi sio mwaminifu mbele za Mungu, nimemdhihaki Mungu sana, sina adabu. Hili ulijiseme, na yoyote atakayekuwa mwaminifu kwa ajili ya Mungu peke yake ndio Mungu atakusaidia. Leo anza hatua ya kujisema mwenyewe, kweli mimi sina adabu, nimekusubilisha toka, nimekusimamisha toka mwaka juzi, toka mwaka jana, toka mwezi wa 6, toka mwezi wa ngapi, sijawahi kufikiria. Na kuna wengine hata hawazi, wakati Mungu bado anaisubiria. Mungu bado anasubiria ahadi. Jumapili iliyopita tulifanya harambee za tofali ili tuweze kuijenga kanisa lisimame. Kwa nini kwenye maisha yangu ilifikaga hatua naanza kubeba uzito wa gharama wa kuijenga ufalme peke yangu? Ni kwa sababu kila mwanadamu alipokuwa akimwahidi Mungu kumtolea ni sababu ya kumkimbia Mungu, ni sababu ya kuikimbia kanisa, maana unaweza kumkimbia Mungu. Kila anapoahidi kwa ajili ya kufanya juu ya ufalme ndio sababu ya yeye kutokuja kanisani. Na ukimwambia njoo, nitakuja, mwingine na anaongea ile ahadi kwa Mungu sijatoa nini na nini, ambaye ni hatari. Hii ikabidi ni disconnect hicho kitu, kwa maana ni viwango vya Mungu kusaidia, lakini watu sio waaminifu kwa hicho kitu. Nikasema Mungu, kadiri unavyonibariki nitaijenga kazi yako, lakini kisheria na kunyima baraka, na kunyima baraka. Shakanderebo mandirabo shaba, inua mikono rina manderebo shaba. Oh, oh, shanirama yakanderebo itaba manirabo shiketerebo inirabo pokori na manarabo shakaba shanirama manderebo Ori katarina manerebo. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo.
Mtakatifu, naomba unisaidie.
Inua tena mikono yako, fumba macho, sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Ongea kwa sauti ya utulivu ya ndani, sauti ya kumsihi Mungu wako na Mungu wako aliye hai akuone leo. Uanze kujitakasa kabla haujailipa sadaka ile ya nadhiri. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Chukua nafasi ndani yangu leo.
Chukua nafasi ndani yangu.
Chukua nafasi ndani ya nafsi yangu.
Chukua nafasi ndani ya nafsi yangu.
Chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Naomba rehema zako.
Naomba rehema zako.
Naomba rehema zako.
Naomba rehema zako.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Ni kweli mimi sina adabu.
Ni kweli mimi sina adabu.
Nimekusubirisha kwa muda mrefu.
Nimekusubirisha kwa muda mrefu.
Mpaka leo bado umenisubiria.
Mpaka leo bado umenisubiria.
Nakuja mbele zako siku ya leo.
Nakuja mbele zako.
Nimetambua nimekosea.
Nimetambua nimekosea.
Na makosa yale na dhambi zile zimefanyika kuwa kifungo kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu.
Na makosa yale na dhambi zile zimefanyika kuwa kifungo kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu.
Naomba unisaidie Bwana.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie Bwana.
Naomba unisaidie Bwana.
Naomba unisaidie Bwana.
Naomba unisaidie Bwana.
Naomba unirehemu Bwana.
Naomba unirehemu Bwana.
Naomba unitakase Bwana.
Naomba unitakase Bwana.
Naomba unisamehe Bwana.
Naomba unisamehe Bwana.
Nataka unitapike.
Nataka unitapike.
Unitoe kwenye tumbo la samaki.
Unitoe kwenye tumbo la samaki.
Samaki isinitapike hapa baharini, bali initapike nchi kavu, kwenye nchi ya maono yangu, kwenye nchi ya baraka yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Samaki isinitapike mpaka bali initapike nchi kavu, nchi ya maono yangu, nchi ya baraka yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naomba leo unisaidie.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naomba leo unisaidie.
Ee Bwana, sauti yako isikike, sauti yako isikike.
Ee Bwana, sauti yako isikike, sauti yako isikike.
Yule samaki aliyonimeza, samaki ya magonjwa, samaki ya kukosa kazi, samaki ya kukosa biashara, samaki ya magonjwa iliyonimeza leo, Mungu liye hai, itapike leo,
Samaki samaki ya magonjwa, samaki ya kukosa kazi, kukosa biashara, samaki ya magonjwa iliyo Mungu itapike leo.
Shani manerebo shakarababa.